Oya, sikae kati wewe. Mama ile. Sikae kati.
Sogea mbele, sogea mbele zaidi. Sogea ndala sana kama hivi.
Rudi nyuma kidogo, tutoe nafasi. Rudi nyuma, tusisogee sana, ni mwenyewe ukafikia hii. Tafadhali naomba turudi nyuma.
Mwenye jukumu lake afanye. Subiri kwanza. Mwenye jukumu lake aendelee hapo. Umesikia? Mwenye jukumu lake apite.
Katikati huko ndani.
Show alikuwa anaifanya hiyo show ngumu kweli, sababu ya show.
Baba
Habari ndio msiba mkubwa kwelikweli, wasanii wote wako hapa. Kama unavyoona mwanangu Masantula huyu hapo, yuko na sniper wake pale pembeni kama kawaida. Wameshiriki watu wengi sana, wamepata watu wengi kwelikweli ndani ya msiba huu. Inna lillahi rajiun, mbele yake nyuma yetu. Yeye ametangulia na waandishi wa habari wamefurika siku ya leo. Kama unavyoona waandishi wa habari wako kibao. Huu msiba kweli mkubwa huu. Nasikitika, nalia bila sababu za msingi nikimkumbuka kakaangu mzee Pembe. Ila kwa kweli kifo achana naye, kifo hatari.
Kingwendu akiendelea kuchukua picha za ukumbusho na akiyazungumza mazuri ya marehemu mzee Pembe. Kingwendu, utamkumbuka Pembe kwa vitu gani ambavyo unahisi umeanza kuvimisi tangia kupata taarifa ya msiba?
Bwana, nitamkumbuka Pembe kwa mambo mengi sana. Kwanza kwenye ushirikiano wetu sisi pamoja kwenye umoja wetu, Pembe, Senga, Kingwendu tulikuwa na ushirikiano mzuri sana, lakini sasa jembe limeondoka, tunaona bwana, watu yeye ametangulia sasa.
Ndege sana miwani.
Kwa sababu unaiweza.
Cheti kizuri, ila mimi mwenyewe sitoboi. Pana ni kitu ambacho nimekisomea kwanza sikipendi. Baada hapo ndo nikajihusisha na siasa.
Siasa umejihusisha.
Nikaanza kufanya kazi na huyu hapa baba. Wewe baba wewe. Huyu nikafanya naye kazi kwa ILO, shirika la kazi duniani, nikafanya na huyu baba Resistance Development na Femina. Huyu baba.
Yaani classmate wako
Asante Onesmo.
Ah, mna huyu ni mwalimu wangu ambaye yani katika zile harakati zangu huyu naye wamenisaidia sana.
cameraman.
Huyu hapa sasa hivi ana media yake.